Ni mahusiano ya Watanzania wenyewe na wa Sweden wenyewe badala ya serikali kwa serikali.
Ili tuweze kuonyesha ule uchangiaji wetu katika uchumi wa Tanzania.
Mjasiriamali tunaweza tukaita nyumbani, yeye ndo anamudu ili duka.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, bado tupo katika mji wa Stockholm, Sweden, ambapo tunazungumza na Watanzania mbalimbali ambao wanaishi hapa. Hivi sasa ninazungumza na Rehema Masenza, lakini yeye ni Mrs. Nani umetuambia?
Prick.
Mrs. Prick, jina la kizungu hilo.
Ndio, ndio.
Ndio. Hebu wewe na wewe tuelezee uhusiano wetu na wa Sweden katika mambo haya ya kijamii pia.
Ndio.
Tumewaona tukiwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya kiuchumi, lakini pia katika masuala haya ya kijamii.
Ndio.
Hebu eleza uhusiano wetu na urafiki wetu kati ya wa Swedish na sisi wa Tanzania.
Mimi nilivyohamia hapa nilikuwa natafuta uhusiano gani upo Tanzania na Sweden. Kwa hiyo ndio nikapata habari kuwa kuna hiyo nini association inaitwa Svetan. Svetan ni Tanzania na Swedish Association ambayo wapenzi wa Tanzania wa Swedish ambao wamefanya kazi Tanzania wakisha staafu wanakuja hapa, ndio ilikuwa hapo wanaweza kukusanyika na kukutana na kuona labda kuna shida gani iliyo Tanzania ili waweze kuwasaidia kama marafiki wapenzi. Kwa hiyo ndicho maana nikajiunga na hii Svetan.
Tumeona sasa katika kazi ambazo wanazozifanya Tanzania ni pamoja na kusaidia kituo cha Tumaini cha watoto wa mitaani.
Ndio, ndio, ndio,
Hebu sasa wewe Janet coordinator amezungumza, lakini ni vizuri na wewe ukazungumza kuonyesha ni kitu gani ambacho wanafanya sasa kuweza kuwasaidia wale watoto wa mitaani kule Kagera.
ndio. Kazi wanayofanya ni kubwa sana na ni nzuri kwa sababu hawa watoto wakati ule ugonjwa wa HIV wazazi walifariki, wakawa watoto yatima wengi na ambao ndugu zao hawakuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ndicho maana wakaanzisha hii project ya Tumaini, ndicho maana inaitwa Tumaini. Alafu watoto hao wakawa wanakusanywa, ndio wakawa wanawasaidia mambo ya matibabu, wengine walikuwa wagonjwa wanawasaidia. Alafu ndio wakaanzisha hii project ili waje wakae pale kwenye hii kambi ya Tumaini, wakisha toka barabarani huko, wengine walikuwa wanalala nje, wanalala barabarani, ndio wakasaidiwa ili wakisha kuwa na hali nzuri wanatafuta ndugu zao, wengine wanawapeleka kwa ndugu zao, lakini kuna ndugu zao wengine ambao walikuwa hawana uwezo wa kuwasaidia.
Lakini wenyewe wanasema kwamba tatizo kubwa lililosababisha watoto kukaa mitaani ni HIV AIDS, na wewe umesema mwanzoni.
Mwanzoni, mwanzoni.
Lakini kwa sasa hivi kuna ARVs, watu huwa hawafi sana, wazazi wapo.
Ndio, ndio.
Kwa sasa hivi kitu gani ambacho wewe kwa utafiti ambao mmefanya ambacho kinasababisha watoto kukaa mitaani kwa kule Kagera na pengine kwa sehemu zingine za Tanzania?
Mi nadhani kinachofanya wanakaa mitaani wengi ambao labda wazazi wao hawawasaidii au kwa sababu wazazi wao hawana chakula cha kuwawekea mezani, ndicho maana watoto wanakwenda mitaani kuanza, wengine wanaomba au vipi, lakini sio mambo kama ya zamani labda ambao walikuwa watoto yatima.
Na wewe unauonaje sasa urafiki wa Tanzania na Sweden kwa siku za baadaye?
Au unaendelea kuwa mzuri kwa sababu Watanzania wote Sweden wanaheshimiwa sana. Ukishasema tu natoka Tanzania, yani Waswedish wanakupenda, hawana mambo yote ya kusema kuwa ya, mimi kwa kweli wangu mimi sijawahi kufanya kubaguliwa au vipi, wanapenda sana Watanzania.
Unadhani kwa nini wanawapenda Watanzania?
Wanawapenda Watanzania kwa sababu mwanzoni alikuwa huyu Olof Palme ambaye alikuwa rafiki sana wa Tanzania, hata na yule Mama Barbro ambaye alikuwa hata waziri huko Tanzania. Alafu kulikuwa na wafanyakazi wengi waliokuwa wanakuja kufanya kazi wa kujitolea, sio expatriate volunteers, ndio walikuwa wanakuja kufanya kazi Tanzania. Wakishafika Tanzania wanakaribishwa vizuri na wenyewe wanakuwa wanawapenda sana Watanzania.
Na wewe umetuambia kwamba shemeji yetu ni mzungu, ulimpataje? Ulimpataje pataje huyo shemeji yetu? Alikuja kwenye kazi kule ama ilikuwaje?
Huyo shemeji alikuja Tanzania, alikuja kufanya kazi Tanzania, ndio tulikutana, ndio tukaoana mwaka 78. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa miaka 40 tunasherehekea tangu tukutane.
Watu wengi wanasema ni vigumu sana kuishi katika ndoa ambayo ina mataifa mbalimbali, kuna tofauti ya utamaduni. Dada Rehema, kwa namna gani umefanikiwa kuishi na mzungu kwa miaka 40?
Kwa mataifa yote lazima mtu kwanza uwe msomi. Ukiwa msomi unajifunza nini culture ya nchi nyingine, alafu wanaume wote ni sawa, hata wakiwa mzungu akiwa Mwafrika, lakini ni kuelewana. Mkisha elewana ndio mambo yanakwenda vizuri.
Dada Rehema, unasema wanaume wote ni sawa. Nasikia wanaume wa kizungu wana mapenzi, hata tukiwaona barabarani ni ya kwamba anakushikilia, yani akuachii, mapenzi ya kiukweli kweli tangu moyoni, tena sio yale ya kuigiza. Wewe unasemaje?
Mambo ya romantiki wanayo, sio hiyo ni kweli, wana mambo ya romantic, lakini sasa ukishaolewa miaka yote 40 inakuwa mambo ya romantic yanakwisha, inakuwa kawaida tu.
Dada Rehema, hebu niambie sasa, juzi hapa tumefungua pia, tukiacha haya mambo ya Tumaini, kituo cha Tumaini tumeshayazungumza, lakini sisi mkutano wetu pamoja na mambo mengine ilikuwa ni pamoja na kuangalia fursa za uwekezaji kwa Watanzania wanaoishi huku ughaibuni. Hebu niambie wewe, Tanzania sasa hivi unaionaje na hasa kuhusiana na masuala ya uwekezaji?
Mi naona imeendelea sana na hii awamu ya tano hii inaendelea. Nadhani watu wengi wamekuwa na ile nia ya kuweza
Kuwekeza.
Kuwekeza.
Dada Rehema, umekaa sana Sweden, naona hata Kiswahili kinapotea.
Hakijapotea. Kwa hiyo kwa vile zamani wengi walikuwa wanalalamika kuna rushwa, wanazungushwa zungushwa, hawapati kibali na nini, lakini sasa hivi mazungumzo ninayoyasikia kuwa ya hayo mambo hayapo tena na inakuwa urahisi kwa wawekezaji kuwekeza.
Jambo jingine pia ambalo limefanyika ni pamoja na kuunda hiyo jumuiya ya TDC Global ambayo sasa Watanzania wote duniani mnaoishi nchi za nje mna chombo kimoja cha kuwasemea. Unadhani hicho kitawasaidiaje nyinyi kuwaunganisha na fursa za uwekezaji, lakini kuwaunganisha hata na masuala mengine ya kijamii?
Kwanza huu uzinduzi ni kitu kikubwa cha historia ambayo haijawahi kufanyika. Kwa sababu tumekutana na Watanzania duniani nzima, kutoka Australia, Marekani, kutoka wengine wakatoka Rwanda, ulimwengu mzima. Alafu kwenye boti unasikia Kiswahili kila mahali. Yaani ilikuwa mambo ya furaha sana. Sisi tumefurahi sana. Na itasaidia kuwekeza kwa sababu wanasema umoja ni nguvu.
Na utengano ni udhaifu.
Utengano na udhaifu. Ndio.
Labda kabla sijakuacha dada Rehema, umekaa sana huku Ulaya. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka nyumbani na unaona kabisa unakimisi?
Mimi namisi sana mlenda. Alafu nyumbani ni nyumbani. Mimi wakati huu watoto wangu ni wakubwa, huwa naenda mara moja kwa mwaka.
Watoto wako wako nyumbani?
Wako Sweden.
Wako hapa Sweden.
Mtoto wangu wa kiume yeye ni advocate.
Hapa hapa Sweden.
Eh.
Amesoma hapa na anafanya kazi.
Amesoma chuo kikuu hapa na mitihani miwili, civil economics na law. Alafu na mtoto wa kike, yeye ni mwigizaji, actress. Anafanya kazi hapa Stockholm.
Una watoto wangapi, dada Rehema?
Wawili.
Umezaa kizungu na wewe.
Nakwambia.
Haya basi, mwisho pengine ungependa kuzungumza nini na Watanzania kuhusiana na nyinyi watu ambao mnaishi nchi za nje?
Ndio. Watanzania na sisi tunavyoishi nje, sisi tunaomba tu watupende, kwa sababu watu wakija huku ughaibuni, kila mtu ana sababu zake. Mwingine labda kwa ajili ya kuajiriwa au mambo mengine ya maendeleo, ndicho maana labda ana uraia mwingine, lakini nyumbani wanasaidia sana. Kila mwezi wengi wanatuma pesa kwa jamii yao. Kwa hiyo hawa watu wanaokaa ughaibuni ni watu muhimu kweli kwa taifa letu.
Naam, mpenzi mtazamaji, hapana shaka umesikiliza mazungumzo yetu na dada Rehema Masenza, japokuwa amenifahamisha kwamba jina lake lingine ni Mrs.
Prick.
Mrs. Prick ni jina kidogo la kizungu. Najua sisi kule Bongo majina haya kidogo ni mageni mageni, lakini naamini ya kwamba mazungumzo yetu kuhusiana na jinsi ambavyo anaiona Tanzania hivi sasa na fursa za uwekezaji, lakini pia tumezungumza naye kati ya urafiki wa Watanzania na wa Sweden, na mpaka wa Sweden wana mradi wa kusaidia watoto yatima kule Bukoba. Labda kwa nini pia walichagua Bukoba? Watoto wenye mazingira magumu wako nchi nzima. Kwa nini ilikuwa Bukoba?
Nadhani wamechagua Bukoba kwa sababu kulikuwa na hao wa missionary. Walikuwa na kanisa zao, nadhani mi na gesi tu, sina uhakika, nadhani ndicho maana ikawa Bukoba.
Wamechagua pale Bukoba. Aha. Lakini kwa yote tunashukuru kwa sababu wanatusaidia.
Ndiyo.
Hatuna la ziada kutoka katika haya mazungumzo yetu, tunakutakia
Naomba niseme tu nampongeza sana Rais JP Magufuli. Tunampenda sana hata sisi watu wa ughaibuni.
Labda mnampendea nini? Kwa sababu ziko nyingi za kumpenda rais.
Kwa sababu Tunampenda sana kwa sababu amebadilisha nini mazingira ya
Kitu gani ambacho mnampendea Rais Magufuli? Mazingira, dada Rehema. Mazingira ni mambo mengine kabisa.
Mazingira. Umejenga barabara na watu nadhani hata wale maskini nadhani sasa hivi ndio wanampenda sana.
Na hao wenyeji wa hapa kwa sababu wanaifahamu Tanzania, na wao wanaizungumziaje au marafiki zenu wazungu hapa?
Wanazungumzia positive, wanazungumzia positive kweli Tanzania.
Kwamba yupo rais ambaye hata kusafiri safiri hana mpango wa kuja kuja huku Ulaya, si unakwenda Marekani, amekaa nyumbani anajenga nchi.
Ndio, kazi tu.
Hapa kazi tu.
Hapa kazi.
Asante mtazamaji, kila la heri.
Kwa hiyo ni mahusiano ya Watanzania wenyewe na wa Sweden wenyewe badala ya serikali kwa serikali,
ili tuweze kuonyesha ule uchangiaji wetu katika uchumi wa Tanzania.
Mjasiriamali tunaweza tukaita nyumbani, yeye ndo anamudu